Bizini ni mfumo ambao unawasaidia wafanyabiashara kuweza kutatua changamoto zao mbalimbali na inawasaidia wafanyabiashara kuweza kusimamia biashara zao na kuweza kufuatilia mwenendo wa biashara zao. Kwa muda mrefu sana wafanyabiashara mbalimbali wamekuwa wakipata changamoto katika kuweza kujua mwenendo mzima wa biashara zao. Kwa mfano, kuweza kujua mauzo ya siku, kuweza kujua mzigo au bidhaa zao, stock yao imefikia kiasi gani, kuweza kujua faida na hasara ambazo wanazipata wajasiriamali au wafanyabiashara, na pamoja na kuweza kupata access to capital, yani kupata jinsi ambayo inaweza kuwasaidia kuweza kupata mtaji wa biashara. Kwa hiyo hivyo vimekuwa ni changamoto ambazo wafanyabiashara wengi wamekuwa wakizipitia, jinsi ya kuweza kuendeleza biashara zao, kuweza kusimamia biashara zao kwa njia rahisi zaidi. Kwa hiyo Bizini ni mfumo ambao tumeutengeneza mahususi kabisa kwa aina zote zote za biashara, iwe ni biashara ndogo, kubwa, ya kati, makampuni mbalimbali. Na kutokana na tafiti ambazo zilifanywa na World Trade Organization, yani WTO, mwaka 2017-18, ilionyesha kuwa baadhi ya makampuni mengi sana ndani ya Afrika yalikuwa yanafungwa within 2 years baada ya kuanzishwa. Na moja ya challenge ambazo walikuwa wanazipata nyingi ni kushindwa kuweza kumanage, kumonitor biashara zao. Hasa Bizini inawasaidia wafanyabiashara kuweza kutambua mauzo, kujua faida, kujua kutunza kumbukumbu, mahesabu ya biashara zao. Bizini ni mfumo rahisi sana. Mfanyabiashara wa aina yoyote ile anaweza kuutumia. Na tumelenga sana wafanyabiashara wadogo, wa kati na wakubwa. Naweza nikakupa mfano. Mfano una kampuni yako ambayo inahusika labda na vifaa vya ujenzi, tuseme labda inauza tiles au any kind of product. Wewe kama manager unaweza kuwa umesafiri, umeenda sehemu mbalimbali, unataka kujua mauzo ya siku ni kiasi gani, unataka kujua umetumia gharama kiasi gani kuweza kampuni yako imetumia gharama kiasi gani katika mwendelezo wa biashara yako, kuweza kujua branch fulani imeuza kiasi gani, product gani ambayo inaenda zaidi kwenye soko. Umeona? Kwa hiyo Bizini ni mfumo ambao tumeutengeneza kwa lugha ya rahisi, tunatumia business intelligence ambayo ni dashboard nzuri ambayo inakupa picha overview ya biashara yako. Na pia Bizini inawashauri wafanyabiashara kuweza ku make decision ambayo ni in a productive way, kwamba mfano unaona product hii, bidhaa hii haitoki sana, bidhaa hii inatoka sana. Kwa hiyo unaweza kujua kwamba okay, kama hii bidhaa haitoki then nguvu nyingi ni katika bidhaa hii. Umeona? Inakupa pia faida, inakupa pia thamani ya biashara yako. Mfano, soko la Kariakoo liliungua hivi karibuni. Watu wakawa na mizigo yao mengi pale. Sasa kufanya ile financial analysis kujua kwamba stock yangu ina gharama ya kiasi hichi ni ngumu sana kama hauna mfumo kama huu. Kwa hiyo Bizini inachofanya inawasaidia wafanyabiashara kujua thamani ya mzigo wako ambao uko katika biashara yako. Inakusaidia wewe kwamba kutrack mzigo gani unaenda sana, mzigo gani hauendi sana. Kwa hiyo inapotokea majanga yoyote ni rahisi sana kuweza kujua umepata hasara kiasi gani, umepata faida kiasi gani, sababu tayari ripoti zako zipo. Na pia sisi kama Bizini mfumo wetu tuna reach out kwa wajasiriamali mbalimbali. Tunakuwa tunawashauri, tunawaambia kwamba ukitaka kuweza kurun biashara yako profit katika faida, kuna njia hizi na hizi na hizi na hizi. Naweza kupeni pia mfano, unakuta wajasiriamali wanatakiwa kusubmit hizi financial at mauzo yao ya kila siku, bank statement, ili waweze kupata mkopo benki. Unakuta hawana vile vyanzo ambavyo vinawasaidia kwamba tumeuza hichi na hichi na hichi na hichi. Umeona? Sasa ukiwa na mfumo wa Bizini unakusaidia kwamba unakupa ile financial picture, unaweza kwa print cash flows, profit and loss, balance sheet na kila kitu. Ni rahisi wewe kuenda kusubmit kwenye benki na kuweza kukupa mkopo.
Hatua ya kwanza kabisa, kampuni au biashara inapotaka kutumia mfumo wetu, kwanza inabidi ijisajili, ambapo itamlazimu kuingiza taarifa chache zinazohusiana na kampuni husika pamoja na taarifa ambazo atazitumia wakati anataka kuingia sasa, kwa maana ya kulogin kwenye mfumo. Na baada ya kujisajili, huyu mtu ataweza kumonitor watu wengine kwa maana ya staff ambao watakwenda kuutumia huo mfumo. Ina maana huyu atakuwa ni system admin wa mfumo kwa mara ya kwanza atakapokuwa amejisajili. Na mfumo wetu una control, una contain user kama wa aina tatu. Kwanza system admin, Ambaye ataweza ku add staff wengine kwa maana ya storekeeper pamoja na sales, watu ambao watakuwa wana control mauzo katika kampuni husika, na kila mtu atakuwa na sehemu yake kwa ajili ya kazi yake, kwa maana atakuwa na dashboard yake ambazo itamruhusu kufanya shughuli zinazomhusu. Kwa mfano, storekeeper atakuwa na sehemu ambayo itakuwa inamruhusu kuweza kumonitor uingizaji na utokaji wa mzigo katika stock husika au katika warehouse. Wakati salesperson yeye atakuwa na sehemu inayomhusu katika kucontrol mauzo, kwa maana ya kwamba labda ku create invoice, ku create mambo ya petty cash na vitu kama hivyo. Na admin yeye ataweza kumonitor hawa wote, kwa maana ya kwamba ataweza kuona mizigo katika stock zote, ataweza kuona sales katika branch zote. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza huyu admin atakapokuwa amejisajili na direct atatumiwa email ambayo itakuwa inampa mwongozo wa awali wa jinsi ya kutumia mfumo ambao atatumia kwenye email yake.